Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, of his God. Because I know, I know, I know, He holds my future. Shakabaradada. Life is what I live it just because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives. Oh, fear is gone. Siogopi, sitaogopa. Maisha sitaogopa. Vita sitaogopa. Changamoto, mateso, adui sitaogopa. Why? Because I know, oh, He holds my future. Umebeba maisha yangu, umebeba ndoa yangu, umebeba watoto wangu, huduma yangu Bwana iko mikononi mwako. Abrakaseta paradesi kapaya. Sitafa moyo. Najua Bwana uliyeniita wewe ni mwaminifu. Akasema baraya, uliyeanzisha kile umeanzisha kwa maisha yangu, najua Bwana utatimiza. Sitafa moyo, ninajua aliyeniita mwaminifu, aliyeanzisha kazi nzuri maishani mwako hapa Lango Kuu, aliyeanzisha huduma hii maisha ya askofu wetu, aliyeanzisha huduma yako maisha ya watumishi, aliyeanzisha huduma zenu, ayekaya patalalala, musife moyo, ninajua shekabaya petaraya tu. Shaya, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Shakadosia taparades. Shekere. Shaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante kwa ibada. Uinuliwe Yesu. Asante Yesu.
Hebu weka mikono yako tu pale ulipo. Tamani kupokea kitu kutoka kwa Baba leo. Unaweza kuongea na Mungu maneno ya polepole sana, kumwambia leo ninatamani unihudumie. Unaweza kumwambia kwa sauti ya upole kabisa, Baba, leo usinipite. Mwambie leo ninataka kusikia kutoka kwako. Mwambie leo ninataka kusikia kutoka kwako. Mwambie nakuhitaji. Mwambie nakuhitaji kuliko jana. Fungua moyo wako. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la kila anachoomba litatoka kwa Bwana. Hebu weka moyo wako kwa namna ambavyo unatamani kusikia neno jipya la kukupa hatua zaidi leo. Masihi wa Bwana amekwisha kufika hapa, na tunajua Baba wa mbinguni amembebesha package kwa ajili yangu mimi na wewe. Iko package maalum kwa ajili ya watu wa Lango Kuu, na sio mwingine ni wewe. Hebu weka moyo wako kwa namna unataka kupokea Kwa ajili ya yote yaliyotangulia, nimkaribishe askofu wetu aweze kusema neno. Baba, nakushukuru tena. Asante kwa wote waliokutumikia kwa njia ya kukuabudu, wapige vyombo na wote waliokuabudu. Baba, ninakuomba saa hii ninapoenda kukabidhi madhabahu hii, e Bwana, ninaomba utende lile ulilolikusudia katika madhabahu hii, na kuomba e Bwana utukufu wako uonekane mahali hapa, ukiwahudumia na kuwaponya na kuwaganga mioyo watu walioko kwenye hii madhabahu. Asante Bwana, maana hujawahi kunyamaza, siku zote umekuwa ukitenda na kujibu. Asante kwa sababu ya baba huyu na mama huyu, maana leo kwa hakika jawabu la ombi lake litapatikana katika hii madhabahu. Amen. Hebu mpigie Yesu makofi yako mazuri.
Ninamtukuza Mungu sana kwa sababu ya zawadi ya mtoto aliyetuongezea, mtoto wa kiume. Ninalitukuza jina la Mungu sana. Ilikuwa safari fupi lakini iliyojaa mateso na maumivu makali, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu alinitia nguvu, akanipigania, nikamwona tena mtoto Favor. Lakini pia kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wageni waliotufikia siku ya leo. Ninaamini na ninatambua kwamba kila mmoja atahudumiwa asubuhi ya leo. Ninaamini kuna jambo nyumbani mwa Bwana. Amen.
Makofi hayo hayatoshi. Amen. Basi kipekee ninaomba usimame pale ulipo, nimkaribishe askofu kiongozi wetu wa Betheli ambaye ndiye anayesababisha sisi tuweze kumtumikia Mungu kila mahali kwa uhuru, kwa sababu yeye ndiye msemaji wa mwisho juu ya madhehebu yote ya Bethel. Baada ya Mungu, yeye ndiye anayefuata chini yake kutuongoza sisi sote. Ninaomba upigie makofi ya utukufu Yesu kwa ajili ya Bishop. Napomkaribisha baba yetu Bishop, karibu sana.
Unaweza ku Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Ninayo furaha kuwaona siku ya leo. Mara kadhaa ni kama huwa tunakujaga ghafla, lakini ni kwa sababu tunawapenda na tunapoona lolote la kutufanya tuje kwenu ghafla, basi tunafanya hivyo. Na nisichukue muda mrefu sana mimi kujitambulisha kwa sababu mimi ni mwenyeji. Ni kuna mtu asiyenifahamu ukiachana na wageni wetu? Maana hata wageni wetu wananifahamu. Huku katikati kuna mtu asiyenifahamu? Basi kwa sababu mnanifahamu, bila shaka pia mnamfahamu mama. Kwa naye pia sichukui muda mrefu kumtambulisha. Akisimama, tumefuatana pamoja, lakini pia tumefuatana na mwenyekiti wa kina mama kitaifa, Pastor Eliakunda. Huyo ndiye wakina mama wote, huyo ndiye mama yenu, mwenyekiti kina mama kitaifa. Lakini tumefuatana pia na msaidizi wangu Apostle Eric Leodomiri, lakini pia mnafahamu. Tumefuatana pia na Pastor Mese ambaye nimeona ni ana kipaji, ana karama, mwimbaji mzuri, mhubiri mzuri, amepewa neema ya pande zote. Yeye mhubiri mzuri, mwimbaji mzuri, worshiper, anaabudisha vizuri. Tumefuatana pia na Pastor Kimaro ambaye kwa ufupi hao tumekuja pamoja na tumekuja ili kumsindikiza tu mgeni wetu ambaye ametufikia. Tulikuwa na kusanyiko letu la mitume na manabii Kilimanjaro, na tuna kiongozi mwenzetu yuko kule Mara tunayemheshimu sana, ambaye katika baraza letu la mitume na manabii ambalo liko chini ya rais ambaye anaitwa Dr. Nabii Joshua Aramontiala. Basi kwenye lile baraza lile la mitume na manabii huko ndani taifa kuna kitu kinachoitwa baraza la wazee la nidhamu na maadili. Mimi ni mwenyekiti wa ile eneo Alafu nina katibu wangu anaitwa Bishop Dr. Daniel Ouma, ni askofu kutoka Mara. Tulikuwa pamoja naye, na kwa nafasi ya pekee sana ambayo Mungu ametusaidia akawa hajarudi Mara, akawa bado yuko Arusha. Na kwa kweli tulipokutana jana na watumishi wa Mungu, tulipokuwa na katibu mkuu, basi tulikuwa pia na mwenyekiti wa vijana taifa na Bi Emmanuel wa Mererani, tukashauriana kwamba huyu baba kama amebaki hapa, kwa nini asipate nafasi ya kutusalimia? Kwa sababu yeye pia ni baba yenu kama mimi nilivyo baba yenu, yeye pia tuko close sana, tunafanya kazi pamoja, yeye ni baba yenu. Bila shaka na yeye angeweza kutafuta makanisa makubwa hapa Arusha, lakini kuna neno moja alitumia akasema yeye anatafuta hata akae tu chini ya mti tu. Yaani anataka tu atafute abudu tu mahali hata kama ni chini ya mti. Nikasema basi kuna miti tunayo sisi, tutampeleka huko. Sisi ukitafuta makanisa yaliyoko chini ya miti Arusha ni sisi, utatupata sisi. Yaani sisi yamekaa kaa tu hivi, hata hapa mbele yamejipanga sehemu kadhaa tu, yanaingia kidogo, lakini bado kama yako chini ya miti tu utayapata haya. Next time ukija tutakupeleka mengine. Leo nimekupeleka mawili ambayo yako chini ya miti. Sasa kwa hivyo tukaona kama anatafuta walioko chini ya miti tuabudu na wao tu, tukajua sisi na katibu mkuu tunaye, tutampeleka kwetu. Na tumefurahi kumpata huyu mtumishi wa Mungu leo ili akae miongoni mwetu, na tutatoka hapa tutakimbia tena Mererani ili angalau tumchoshe kidogo kukimbia, aseme nilifanya kazi kule Arusha. Hata bila shaka wanapomuona mara waone mzee anapiga dabo. Kwa nini wale viongozi wa siasa huwa wanatushinda wakati mwingine kufanya mikutano miwili mitatu kwa siku? Hata sisi ikibidi, ikiwezekana namna hiyo ni nzuri sana pia. Nafanya hapa unakwenda kwingine, basi siku inakuwa imeenda vizuri kuliko tutoke hapa tukakae siku nzima tukila mahali no. Kwa hiyo tukafanya hivyo. So tunayo muda mzuri wa ambao Mungu ametusaidia kuwa na huyu mtumishi wa Mungu hapa, Bishop Daniel Ouma, ambaye yeye atakutambulisha wale ambao amefuatana nao. Nitakapomleta hapa, yeye ndiye atajua kwamba amefuatana na kina nani. Lakini ninachowaomba ni kwamba ni mtumishi ambaye ni mzuri, mkomavu, Mungu anamtumia. Kama sisikii uhai ndani ya mtu nisingekuwa niko karibu na yeye. Ukiona niko na mtu ni kwamba huyo mtu nimemrespect sana, na kwa kweli ni mtu anayeheshimika hata ndani ya baraza letu. Ni kiongozi ambaye hatuna mheshimu sana sana sana. Kwa hivyo hata wewe kupata nafasi ya kuwa na yeye hapa, usichukulie tu kama ni kawaida. Tatizo letu mara nyingi sana tunapoteza hata ule muda ambao Mungu angetaka kufanya kitu kwenye maisha yako, unapoteza kwa sababu umewazoea kuwachukulia watumishi wa Mungu kawaida sana. Ngoja nikwambie, kila mtu aliyepokea kitu kwa mtumishi wa Mungu ama kwa Mungu, ngoja niweke hii sentence vizuri sana. Mtu yeyote unayesikia alipokea kitu kwa Mungu ni mtu aliyetokea kumwamini mtumishi wa Mungu pasi na shaka yoyote. Sijui kama nimenielewa. Mtu ambaye alitokea akapokea kitu kwa Mungu na ukasikia akisema Mungu amenitendea, fuatilia tu watu wote hawa, utagundua kuna mahali walinyenyekea, wakajikabidhi, wakasubmit kwa watumishi wa Mungu, wakawaamini kabisa kabisa. Sikiliza, kama huwezi kuamini kabisa kabisa mtumishi wa Mungu, ningekushauri usipoteze muda kukaa na mtu kama huyo. Tafuta mahali ambapo utaamini kabisa, kwa sababu kama hutaamini kabisa mtumishi wa Mungu, hutapokea chochote kwa Mungu. Kwa maana hiyo, mtumishi wa Mungu atakapokuwa hapa, nina uhakika kuna watu wataondoka na miujiza yao, kwa sababu utaamini kabisa. Yaani utakapokuwa ukimwangalia Dr. Ouma, utaona Mungu akizungumza ndani yake. Utaona mbingu zinaongea kumpitia yeye. Utaona kuna kitu Mungu anasema na maisha yako, lakini anamtumia yeye kama chombo. Na hivyo utakuwa ukisikiliza, umwangalii tu kama ni mzee, umwangalii kama mwanadamu wa kawaida, lakini utamwangalia kama mbingu zinazomtumia. Na kwa hakika lazima Mungu atafanya kitu juu yako. Mimi huwa namkumbuka mama mmoja ambaye sijui siku za leo yuko hapa, lakini niliwahi tembea nyumbani mwake akanifurahisha sana yule mama.
Mume wake alinikaribisha nyumbani, alafu tukawa kwenye mazungumzo ya kawaida pale sebuleni. Lakini sitawahi kusahau yule mama alivyo. Sasa yule mama mara kuna wakati alikuwa ameketi kwenye kiti, mara kuna wakati angepiga magoti. Na unajua hajachanganyikiwa, ni daktari, ni msomi, alikuwa daktari Mount Meru. Anakaa tu akisema, sasa mimi naongea nikidhani naongea mazungumzo ya kawaida. Na mara ya kwanza nilidhani naongea na mume wake, namuelezea mume wake. Lakini nikasikia mama anasema, ndio, ndio, hilo latoka kwa Bwana. Nikasema, hii sasa huyu anafanyaje tena? Haya ninayoongea mimi yanatokaje tena kwa Bwana? Yaani yeye anavyosikia nikiongea, asikii kama ni mtu anaongea hapa kwenye nyumba yao. Anasikia kuna Mungu hapa anaongea kwenye haya mazungumzo. Unajua alianza kudraw attention yangu, nikajikuta naanza kuzungumza katika anointing, kwa sababu nimesikia kama kuna mtu ambaye ninapoongea anasema ndio, hilo natoka kwa Bwana mtumishi. Sasa kidogo nimuulize lipi hilo, lakini nikakumbuka hili nililosema yeye amelisikia limetoka kwa Bwana. Tatizo lenu mnasikia watu wakiongea kutoka kwenye suti ya kwenye magauni. Acha kusikia watumishi kutoka kwenye mavazi yao, kwenye magari yao, kwenye majumba yao. Anza kusikia yakitoka kwa Bwana. Uone kama Mungu hajakutendea. Kwa nadhani Mungu amebadilika. Yule aliyeongea ndiye anaongea, ndiye ataendelea kuongea. Tatizo lako ni staili ya kusikilizaji wako. Niliendelea kuongea, kila nikiongea, ndio, hilo natoka kwa Bwana. Tangu siku hiyo nilianza kujijua, popote ninapoongea ni Bwana anaongea. Tatizo ni la msikilizaji. Hata kwa mke wangu akitaka kusikiliza ni Mungu anaongea, hata yeye atakutana na Mungu nikiongea pale nyumbani, tukipiga stori za kawaida tu, hatasikia ndani ya mume wangu ni Mungu anaongea. Utasikia ndani ya mke wako ni Mungu anaongea. Maana kumbe Mungu hutumia watu kuongea. Sasa leo tunaye Mungu ataongea hapa.
Amen.
Uko tayari kumsikia Mungu?
Amen.
Uko tayari kumsikia Mungu?
Amen.
Na unajua Mungu naye msikia ni yule ya Mungu wa yasiyoshindikana. Ni Mungu wa yote yanawezekana.
Amen.
Huyo ndio utamsikia ndani ya Bishop Daniel Ouma. Utamsikia Mungu wa yote yanawezekana. Utamsikia Mungu anayeponya, Mungu anayezungumza. Kuna mtu anataka kumsikia Mungu hapa? Mimi nataka kukileta kinywa cha Mungu ili kizungumze. Kuna mtu atasikia, Mungu anaongea na sisi kutoka kwenye lango kuu. Mungu anaongea. Kuna mtu atasikia hivyo? Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu Bishop Daniel Ouma, mimi nina heshima kubwa sana kwako na kuheshimu sana, na ninayo furaha kukuona tangu jana tuko tu pamoja huko Arusha. Ninafurahi sana. Jana tulipata nafasi ya kukaa fika nyumbani tukala pamoja. Leo ni nafasi nyingine ambayo kuna watu wameketi hapa na wametoka kusikia wanadamu, lakini leo wanataka kumsikia Mungu. Na Mungu amekuchagua wewe, mbingu zimekuchagua wewe, kwamba wewe ndiye ambaye zitakutumia leo. Na mimi narudi kukaa ili tumsikie Mungu, mtumishi wa Mungu. Mimi nafurahi kwa sababu ili kanisa hapa na Mererani leo tutakuwa tunamsikia Mungu. Nimekuwa nafuatilia kazi zako, nafuatilia sana. Kwa hakika huwa hata nikikusikia pia huwa nasikia ni Mungu anaongea ndani yako. Sio mara moja na alafu sio kwa kubahatisha, ni mara zote nasikia Mungu akiongea ndani yako. Na bila shaka ndani ya lango kuu leo, tawi la Bethel Calvary Church, Mungu anaenda kuongea. Nikukaribisha sana katika madhabahu hii ambayo Leo umefika, ni madhabahu ya katibu mkuu Apostle William Mtui. Mke wake nimekueleza hapo, ndiye yule alisimama hapa, na baadaye kuna tukio utafanya kwa ajili ya familia yake kuweka wakfu watoto wao, maana wanataka kuona mikono ya Mungu ikiwaweka wakfu watoto wao, na bila shaka hiyo mikono ya Mungu nayo wewe, na ndiyo itafanya kazi hiyo. Chochote tunachoanza kukiona kwako tangu sasa ni Mungu pekee tunamuona. Na mimi ni nani nisipishe madhabahu hii ili Mungu aje kusimama? Njoo karibu mtumishi wa Mungu kwa unyenyekevu mkuu na kupisha katika madhabahu hii. Asante. Naweza kumpa Yesu makofi vigelegele. Shangilia Yesu. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niwaombe mketi, na leo nimepewa heshima kubwa ambayo sikuistahili na naikubali heshima hii, na pa kuanzia papo, japo ni pagumu, pamepanuka mno, nianzie huko. Kama sitaanzia huko sitakuwa nimefanya vizuri. Moja kabisa nianze kwa kumshukuru mtumishi wa Mungu mahiri aliye na ushuhuda mkuu, mtumishi wa Mungu Askofu Willy Akio, naomba mpigie makofi. Nilipokutana na mzee huyu, yeye aliniona kama mtu aliye na kitu, lakini mimi nilimuona kama mtu aliye na lulu. Lulu ni jiwe la thamani. Sasa yeye aliona kitu ndani yangu, mimi niliona lulu. Nilianza kufuatilia maisha yake. Mapenzi yetu yalikuwa makubwa sana tulipokutana, na tulikubaliana mimi na yeye kwamba tusimame kwenye nafasi fulani ambayo ameisemea kwenye baraza la mitume na manabii, na kama tulivyokubaliana tukafanya hivyo. Tumeendelea kuwa na mtumishi wa Mungu kwa ukaribu na kwa urafiki ambao ni mzuri sana. Lakini jana nilipata nafasi ya kuwa kwake nyumbani, maana sikutaka ajue kama atakuwa Arusha. Tuliagana na tukaachana, na baadaye akaanza kufuatilia, nikamwambia niko Arusha, akaniambia nifike nyumbani. Nimshukuru sana mama. Mama aliposikia kwamba niko hotelini, akamwambia baba kwamba mwambie mtumishi ndugu yako rafiki yako aje. Sasa nikapewa ya kwamba nifike saa 4. Baadaye mama mwenyewe akatuma taarifa ya kwamba mwambie achelewe kidogo, achelewe kidogo afike saa 5:30. Nikaanza kumwangalia yule mama katika ulimwengu wa roho. Nimefanya kidogo masuala ya jiografia, na kuna kipengele fulani kinachozungumza juu ya maybe tunaweza kuzungumza kama hypothesis studies, ambapo mtu anaweza akajifunza kitu kabla hajakiona. Si lazima iwe Roho Mtakatifu, lakini ni ufahamu tu. Nikaanza kuvuta ile, nikaanza kumuona tembo kabla sijawahi kumuona akiwa mbugani. Sasa nikawa namvuta mama, nikaona mama mwenye uwezo, nikawa naona jiwe la lulu. Na nilipofika kwake nyumbani, nilichokitarajia ndicho nilichokiona. Mara nyingi sana familia za wanawake wengi na wanaume walioana huwa wakitembea, kama mwanaume hajatangulia basi mwanamke ndio huwa anatangulia, na mwingine anamfuata mwenzake kama mbuzi anayepelekwa mnadani.
Na mara nyingi sana waliooana huwa watabasamu barabarani, na waliooana huwa watabasamu wakiketi pamoja, lakini wao mfululizo. Yaani hata hapa wakati tulikuwa tumekaa, nilikuwa namwangalia Lulu. Lulu alikuwa akitabasamu baba akiongea, Lulu akiwa akifurahi akitoa neno. Mama, wewe ni mtu mwema, Mungu akutie nguvu sana. Kama sitakusifu wewe na kukuinua, nitakuwa na ua spirit iliyomo ndani yako ambayo nataka kwamba watoto wako wa kiroho wabebe, na kama watakuwepo wachache wenye kubeba hiyo sura niliyoiona, hakika hili kanisa litakuwa ni la kimataifa kuanzia leo. Lakini pia nimshukuru sana mtumishi wa Mungu, maana mimi nilipofika hapa nilitaka kuabudu, lakini yeye akasema patakuwepo na kazi za kufanya ambazo mimi nilikuwa nikizikwepa, maana zilikuwa nyingi mno. Nikamwambia hii nyingine sitafanya mimi, hii nyingine itafanywa na mwingine, kwa wakati mwingine utafanya wewe. Ananiambia kwamba nitahubiri alafu nitabariki mtoto na sio mtoto, watoto. Nikamwambia baba, kwa nini nyingine hii usinipunguzie? Akaniambia uwe na utii, utafanya vyote wewe. Sasa heshima hii kubwa hii ningeitoa wapi? Kuaminiwa namna hii. Lakini pia nimshukuru katibu mkuu. Nikushukuru sana baba yangu katibu mkuu, ndugu yangu William, mchungaji William, kwa kazi unayoifanya wewe pamoja na mama, lakini bado na wewe ukasisitiza kwamba nitafanya hilo zoezi. Sijawahi kufanya hivi vitu viwili kwa mkupuo, kwamba ubariki mtoto aliyezaliwa na umbariki mzaliwa wa kwanza. Yaani hapa inabidi nirudi chuoni, lakini Mungu atanisaidia tukamilishe hilo ambalo lipo. Ninazo salamu kutoka Musoma na najua wanafuatilia wanamsoma, najua mko katika media mnaangalia kinachofanyika, lakini kwa kweli TV yetu imeenda mbali sana. Tuna mataifa zaidi ya 29 ambayo yanatufuata hapa, mataifa 29 yanawaona. Msijione kama wachache, tuko wengi sana, na hii ni baraka. Watu wa Mara wamekuwa connected na sisi, na nchi nzima ya Tanzania inatuona kwa hiki ambacho tunakifanya leo. Tumekuwa na wakati mzuri, lakini moja kwa moja nizungumze jambo jepesi ambalo kwa kusikia litakuwa jepesi, lakini ni gumu kwangu. Mtumishi wa Mungu anapomwalika mtumishi mwenzake kama alivyonialika hivi, anayealikwa na kazi ngumu, kwa sababu anatarajiwa azungumze kile ambacho watu hawajawahi kukisikia. Now here is the mess. Wewe utahubiri nini ambacho hakijawahi kusemwa, ili watu walioketi wasema kwamba yes, namsikia Mungu, sioni suti, namsikia Mungu, sioni gauni. Mungu wangu, leo sijui kama kuna suti au gauni. Kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami sitazungumza nje ya kile ambacho kipo kwa sababu itifaki zote zimezingatiwa. Lakini sehemu moja iliyobaki ni kuwatambulisha juu ya watumishi wa Mungu niliyotembea nao. Nimetembea na aliye nyuma ya kamera atainua mkono muone, anaitwa Isaac, ni mtaalamu wetu wa mambo ya IT na msimamizi wa redio yetu inayoitwa Tetemo FM Radio iliyoko mkoani Mara. Lakini pia tunaye kiongozi wetu wa itifaki na balozi wa askofu, huyo anaitwa Balozi Samson Azori. Huyu ni mzaliwa kutoka Tanga, lakini yuko Mara. Na baada ya kufanya hivyo, sasa niwakaribishe wawili hawa walioketi, ambao ni mtu na dada yake, na sijui siku ya kuwekewa mikono mlikuwa pamoja au mmoja alitangulia, naamini. Naomba wao wasimame kabla sijaanza kuhubiri, na najua watu wa Mara, watu wa Kagera, watu wa Dar es Salaam, njoni mbele. Watakuwa wanaangalia kumekuwa na namna gani mpaka hawa watu wote wamesafiri na baba na wako huko. Wao kama watakuwa na nafasi pia Wanaweza tu wakasema kidogo sana, kidogo, hawatahubiri kidogo tu, lakini tunaye mwenyeji wetu. Huyu ni binti yangu, mtumishi wa Mungu mzuri sana kati ya kina mama, mwimbaji ambaye Mungu anamtumia mno. Tumeona akifanya kazi na aliye na mzigo mkubwa sana kuliko hata mimi, kwa kukimbia kwenda maeneo ambayo nataka niende kwa haraka, yeye anaenda kuliko mimi. Na muda si mrefu, kwa kazi yake iliyo kubwa na uzoefu mkubwa, alipata nafasi ya uaskofu wa jimbo letu la Arusha. Kwa hivyo majina yake atatamka, lakini aliye karibu naye ni askofu wetu kijana mchapakazi pia, ambaye yuko kwenye jimbo la North Mara. Mara imekatika mara mbili, na yuko jimbo la pili akiwa na makanisa kadhaa na kazi kubwa mtaziona kwenye mtandao. Popote pale mnapotuangalia, ukiingia kwenye channel YouTube yetu ya Bishop Daniel Ouma, basi mtafuatilia mambo haya na kuyaona. Wanangu, kama mna jambo lolote fupi tu, basi mwasalimie watu wa Mungu. Na wewe kama mwenyeji wetu wa hapa, naondoka lakini nikijua kwamba rafiki yangu mzee Akio yuko karibu, atakutumia, atahitaji kukutuma. Na wewe kama patakuwa na jambo lolote, sina mtu yeyote ndani ya Arusha isipokuwa wewe tu. I don't have anyone. Kwa hivyo kwa jambo lolote ambalo ni complication, baba yupo karibu. Ni mtu naye mwamini, mtu mwenye kumcha Mungu, mtu aliye na ushuhuda mkubwa unaofanana na ule ambao niliutarajia. Sema kidogo. Mic ni hii hii. Haya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda ukishout. Yaani huwa inakuwa furaha yangu. Haleluya. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Lea Osima ama Bishop Lea Osima. Vyote ni vya kwangu, nafanya kazi zote kwa pamoja kama alivyosema baba yangu. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa kwenye hii madhabahu leo. Nimekuwa Arusha miaka mingi lakini sikuwahi kuingia hapa. Lakini leo ni Mungu alipenda niwe hapa. Na sikuona shida kwamba baba amekuja Arusha, wacha nimng'ang'anie. Kulikuwa kuna kusudi. Sasa leo ningejuaje huu karibu na Askofu Akio, kumbe nikiwa nina kitu kinanilemea mzigo, sio mpaka nikimbie Mara. Kumbe naweza kwenda kwenye pacha. Huwa wanaitwa pacha wasiofanana. Haleluya. Kwa hiyo kulikuwa kuna kusudi la Mungu sisi kuwa hapa, na tumekuwa na wakati mzuri. Nasikia vizuri kwamba naendelea kupata marafiki kwenye huduma. Niko kule Muriet na tunaendelea kupanuka, tunakwenda Kisongo sasa, siku si nyingi. Namtumikia Mungu, napenda kumtumikia Mungu kama alivyosema baba yangu. Ninahubiri lakini pia ni mwimbaji. Mungu amenipa vitu vingi sana kwenye huu ufalme. Kama tutapata nafasi baadaye nitaimba wimbo mmoja. Wacha nikukaribishe kule Muriet. Karibuni mje mfahamu mahali ambako namtumikia Mungu. Amen.
Asante sana. Cha muhimu sana ni kwamba hakunizuia kwenda kwa ndugu yangu. Nilimwambia kwamba hapa nina kesi mwanangu, naomba uniruhusu. Na akasema baba, nitaanzaje? Akasema na mimi nitaacha ibada ya kule, tutakwenda huko mpaka Mererani. Kwa hivyo ni safari kubwa. Karibu na wewe useme.
Amen. Haleluya. Ipungie tu mkono wako namna hii. Mungu wetu apewe sifa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa yangu majina naitwa Bishop Anwari Huseni Hamza, ila ukiniita mwana wa nabii Mkeraji napendeza vizuri zaidi. Haleluya. Pigie Bwana makofi mazuri sana. Ninamshukuru Mungu kwa kupata neema hii ya kuweza kuabudu pamoja nanyi mahali hapa lango kuu. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Nimshukuru sana pia baba yetu Askofu Baba Mungu akubariki sana, na tunatamani kila siku tukija huku tusichoke kuja hapa. Kila wakati tuje mikononi mwako, naamini itakuwa ni baraka sana. Sikuwahi kujua kama nitarudi huko kwa staili hii. Niliwahi kuishi huko miaka hiyo ya nyuma sana, 2008, 2009 mpaka na 12 hivi. Niliwahi kuishi Moshi hata Arusha pia. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa ni mwaminifu kwetu. Mungu wa mbingu na nchi abariki. Mimi niko jimbo la North Mara, niko chini ya baba yangu Mwashamu Baba Askofu Mkuu Dr. Daniel Ouma ambaye ndiye anayetulea. Karibuni sana. Kituo changu cha kazi ni Silali Mpakani. Mbarikiwe na Bwana.
Amen.
Amen.
Asante sana. Basi unaweza ukaketi sasa na zoezi sasa likaanza kama baba alivyokwisha kusema. Mimi huduma nimeanza sasa kwa muda nazeekea hapo. Serikalini nilifanya kazi kwa miaka 5 tu, na niliandika barua kwa kuomba niache kazi. Kwa hivyo nikaomba kuacha kazi na nikaingia katika wito. Nitazungumza jambo moja lililo kubwa. Nini kitatokea baada ya siku 21 za maombi? Maana mimi nimekuja nimekuta watu wakiendelea na maombi. Sasa sioni kama ninaweza nikahitimisha na habari nyingine tofauti na hiyo hiyo habari. Nikija na habari nyingine na watu wamechukua 21 days wakiwa na habari hiyo, nadhani kama nitakuwa sijajitendea haki. Ili nimfanane mtumishi wa Mungu, Katibu Mkuu William, lazima niingie kwenye mfumo wake, na huo mfumo nilioukuta ni wa maombi. Sasa nini kitakachotokea? Nisikilize kwa makini. Nini kitakachotokea baada ya siku 21 za maombi? Kufunga kiroho mara nyingine huwa inakuwa ni kutokula kwa hiari. Kutokula kwa hiari sio kwamba hauli kwa sababu vimekosekana, sio kwamba hauli kwa sababu unaomba vipatikane, lakini unafunga kwa hiari, au unatoa zawadi nyingine yoyote unayofurahia kwa ukawaida huo wa kufunga kwako. Hii ndio habari yenyewe, na unafanya hivyo kwa sababu msukumo unatoka kwa Mungu ya kwamba ufanye jambo kama hilo kwa ajili ya kusudi fulani. Na hili kanisa nilipokuwa nikiingia pale, nikaanza kuona kusudi la Mungu na kusudi la mtumishi wake, mpaka akaamua 21 days we have to go on prayers. Walikuwa na kusudi, na hilo kusudi fulani ni kusudi la kiroho, ni kusudi la kimungu. Kufunga huwa kunakuwa ni kujiepusha na chochote kinachozuia sala hiyo. Unapotaka kwenda kufunga, maana yake ni kwamba unafunga ili uzuie chochote kinachoweza kuzuia sala hiyo ambayo wewe umeikusudia kuifanya, au kinachojikuza kuliko Mungu. Maana Mungu hataruhusu kitu chochote kinachojikuza kuliko yeye. Kama utakuwa na mwanamke ambaye umemkuza kuliko Mungu, huwa Mungu ana strike. Mungu hawezi akaruhusu chochote. Ujenzi wa Babeli ulipokwenda juu kumliko yeye, alipiga chochote kile. Biashara ikiwekwa mbele ikakuzwa kuliko urefu wa Mungu, kuliko unene wa Mungu, kuliko uzito wa Mungu, biashara hiyo huwa inapigwa. Huduma ikijikuza ikaenda juu kuliko Mungu, ikafanyika juu kuliko yeye, huduma ile huwa inapigwa. Mwanamke unayempenda na mwanaume unayempenda, ukimweka ukamkuza kuliko Mungu, Mungu ataachia njia na atampiga mume wako ili ulichokikuza wewe kishuke, yeye apate kuinuliwa. Wakati wa maombi, unapomwambia Mungu jambo, unaacha chakula, Na ukifanya vile, Mungu anafanya mambo fulani katika maisha yako. Nataka niwapongeze ninyi mliochukua siku 21 mkimkuza Mungu kwa siku hizo 21. Maana yake ni kwamba Mungu anafanya jambo lisilokuwa la kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Chaguo la kufunga, tutafika tu pazuri, bado najenga. Katika mchakato huu wa kufunga, tunafanya nafsi zetu zifanye nafasi, tunajiweka kando.
Mm.
Mimi nataka nizungumze kitu ambacho kidogo hujakisikia.
Oh yes.
Haya ya kujazwa Roho Mtakatifu Baba umefanya. Mimi nataka nizungumzie kuomba kwa namna tofauti sasa, alafu nikitoka useme umepata kitu kipya.
Amen. Mm-hmm. Oh yes.
Mmoja mpigie Yesu makofi.
Amen.
Nimesema kwamba tunafanya nafasi, tunajiweka kando tunapofunga, tunajiweka kando, tunatafuta tulizo la kelele. Ndio maana unafunga kando, tulizo la kelele.
Amen. Mm. Mm.
Hutaki kelele yote ile, unatafuta tulizo, na tunayakwepa kuyatafuta matukio tunapokuwa tumefunga.
Amen. Mm.
Watu wanajifungia siku 21, wanakwepa kukutana na matukio.
Oh yes.
Na kati yenu kuna watu waliofunga alafu wakajiweka wazi kwenye matukio.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siku 21 umeamua kufunga na bado ukajiweka wazi kwenye matukio. Na wengi wa namna hiyo huwa wanakwazwa kwenye maombi, wanakwazwa huku wakiendelea.
Oh.
Wengine wanaacha maombi, wengine wanaendelea na maombi kimwili. Nazungumza na mtu popote pale mlipo, tufuatane tu, haina shida.
Oh yes. Amen.
Tunapokuwa tumefunga ni fursa ya kupunguza kasi ya mambo.
Oh.
Tukifunga inakuwa ni fursa ya kupunguza kasi.
Ndio.
Dunia imejaa kasi ya mambo, tunapunguza zile kasi,
Amen. Oh yes. Mm.
na sio tu kupunguza.
Mm-hmm.
Katika hiyo hali tunakuwa katika kusikiliza na kujitafuta mbele za Mungu. Sema ninajitafuta.
Ninajitafuta.
Unajisaka, unajitafuta mbele za Mungu, niko kwenye position gani?
Oh yes. Mm. Mm-hmm.
Na hii ndio mlioifanya siku 21.
Mm.
Mlikuwa mnajitafuta mbele za Mungu, mnajisaka mbele za Mungu, mnajiangalia mko katika position gani mbele za Mungu.
Ndio. Mm.
Ingawa baadhi ya mifungo inalenga kwa manufaa ya kiafya, lakini sio 21 zile mlizozifanya hapa.
Oh. Mm.
Sidhani kama mlikuwa mnaomba kwa ajili ya afya.
Mm-hmm.
Hapana, mlikuwa mnaomba kwa sababu ya jambo zito zaidi ya afya ya mtu mmoja.
Ndio. Oh yes. Amen.
Mlikuwa mnaomba kwa ajili ya huduma, mlikuwa mnaomba kwa sababu mzee huyu, mlikuwa mnaomba kwa sababu ya mafunuo na maono mlionayo miaka inayokuja.
Mm. Mm. Oh yes.
Lakini wengi huingia kwenye maombi ya siku hizo kwa sababu ya afya, kwa sababu ya upenyo wa chakula.
Mm. Mm-hmm.
Lakini ninyi ni wasifu, mliingia kwa sababu ya mzigo mkubwa, sio wa afya au madhumuni ya matibabu.
Oh.
Kulikuwa na madhumuni ya matibabu?
Oh.
Hapana, sikuwepo. Na hata baba hajaniambia kwamba palikuwa na madhumuni ya matibabu, palikuwa na madhumuni ya afya.
Mm. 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 Mm.
Hapana, kuna jambo ambalo mlikuwa mnaliomba na Mungu tayari ameliona, naye tayari analijibu, naye tayari analifanya.
Oh. Hallelujah. Oh. I receive it.
Ninyi, mimi naondoka nikibandua miguu yangu hapa, mtaniambia Bwana, tuliyoyaomba yote ameyafanya.
Amen. Oh. Tumepokea.
Sisi mara huwa tunashangilia na kuruka.
Tumepokea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi watu wa Mara huwa tunashangilia na huwa tunaruka.
Oh yes. Oh.
Mama, kukamata mkono wa nabii haubaki, bado ninakuja.
Oh. Ramos. Amen.
Kwani mzee Akio yeye hajui mpaka nikaribishe nije hapa nipige kelele bure?
Mm-hmm.
Kama umekuja kutoka bure utatoka bure, lakini mimi nimekuja nimesheheni, niko vizuri.
Hallelujah. Oh yes.
Haleluya, ndivyo ilivyo.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Sio kiafya tumekuja hapa. Naamini mfungo huu wa siku 21 unakusudiwa kwa ajili ya afya ya kiroho, afya rohoni, afya ya utendaji, afya ya huduma, afya na nguvu inayokwenda kupindua Arusha nzima inaanzia hapa.
Oh. Uh-huh. Ndio. Ndio. Oh yes.
21 tutakaa katika maombi.
Mm. Mm-hmm.
Yupo binti alikuwa naomba pamoja na waombaji, yupo kijana alikuwa naomba pamoja na mtumishi, yupo mama alikuwa naomba.
Yes. Ndio. Yes. Mm. Ndio.
Zile siku 21 na kueleza sitoki hapa, Bwana atakuwa ametenda.
Oh. Mm. Tayari. Woo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Thank you so much.
Yeah. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Oh.
Kuna malipo katika kujidhabihu.
Mm-hmm. Ndio.
Hakuna anayekutana na kibali bila kulipia kibali.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ni kweli.
Wakati mnajenga hapa, mlienda kutafuta kibali, mlilipia kibali.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh, amen.
Wakati unasafiri kwenda kuhubiri kule na ukija kuhubiri huku, ulitafuta kibali na ukapewa kibali, maana uligharimikia kibali.
Uh-huh. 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 Ndio. Oh, yes.
Walioingia kwenye maombi wamepata kibali, maana wametoa gharama ya kibali hicho, wamelipia kibali.
Mm. Amen. Oh, yes. Ndio.
Leo kama unasema nimelipia kibali, sema na mimi amina.
Mm-hmm. Amen. Woo.
Haleluya.
Amen.
Umelipia, umegharimikia. Usiwe na wasiwasi hata kidogo.
Mm.
Umegharimikia na umelipia. Kufunga, kuomba na kuitoa uturuhusu kupata uzoefu zaidi kutoka kwake.
Mm. Amen.
Uzoefu. Malipo yetu ni ukaribu.
Mm-hmm.
Tunapata ukaribu uliowekwa katika mazungumzo ya maombi.
Ndio. Ndio.
Ukaribu unawekwa katika mazungumzo ya maombi na yule aliyetukusudia kuwepo duniani.
Mm-hmm. Yes.
Tunakuwa na mazungumzo na yeye, na yeye anayetujua, ambaye ameketi ndani yetu wakati tunaomba, ameketi ndani yetu.
Mm. Mm-hmm. Yes. Mm.
Hauwezi ukaomba kama hajaketi ndani yako.
Ndio.
Ameketi ndani yetu na yuko juu yetu.
Mm. Amen.
Huyo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye.
Oh, amen.
Yesu anao mpango mkubwa juu yako.
Amen.
Na katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi wa 4 au wa kwanza hadi wa pili, itaishia hapo. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Amen.
Hakwenda tu kuomba, alipandishwa akajaribiwe.
Mm. Amina.
Sasa wapo watu ambao kwenye maombi wanachoka na habari fulani, amenikwaza, siwezi nikaendelea na maombi.
Mm-hmm. Ndio.
Baba samahani, mume wangu amenikwaza, mimi naomba nishuke.
Mm-hmm.
Yaani huwa ni lazima anayeingia kwenye maombi haendi kwenye raha, anaenda kwenye kujaribiwa, anaenda kwenye msukosuko, anaenda kwenye mateso.
Mm. Ndio. Oh, yes. Ndio. Mm-hmm. Ndio.
Hapo ndipo shetani anapojaribu.
Ni kweli.
Wapo watu walioanza maombi mama, hawakumaliza maombi, maana jaribu liliwafuata mle mle, wakadondoka, wakatoka, hata wakatoa udhuru ya kwamba mchungaji, ngoja kwanza nikashughulikie, mwanamume amekuwa siye yule niliyemtarajia.
Uh-huh. Uh-huh. Oh, oh, oh. Mm. Mm. Mm.
Hata watoto wako wanaweza kukutoa kwenye maombi.
Mm. Mm-hmm.
Maana maombi yanaambatana na Ibilisi.
Oh. Amen.
Haya sasa, naanza kuharibu theolojia za walokole.
Oh.
Yesu alipopanda kwenye maombi, alipanda na majaribu, hakupanda mwenyewe.
Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm.
Shetani alipomwona anakwenda, akampeleka katika nafasi ya yeye kujaribiwa.
Mm. Ndio. Mm-hmm.
Mimi nitawaambia mambo makubwa.
Ndio.
Nimepita kwenye huduma iliyopenya, lakini hakuna siku nimeona raha kwenye maombi.
Mm-hmm. Mm.
Hakuna siku nimeona furaha kwenye maombi.
Ndio.
Hakuna siku nimeona kicheko kwenye maombi.
Mm-hmm.
Hakuna siku nimeshangiliwa kwenye maombi.
Yeah.
Maombi hayana amani, na kama unataka maombi yawe na amani, acha ulokole, hautaweza.
Oh. Yeah.
Nazungumza na mtu popote pale mlipo, iwe Mbeya, iwe Dodoma, iwe Shinyanga, iwe kule Mombasa, nina watu waliopo Nairobi.
Ah, yes. Ndio. Mm. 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 Mm.
Kwenye maombi ni kichaka cha majaribu.
Mm. Oh.
Maombi ni kichaka cha mafukuzano na adui shetani.
Uh-huh.
Nami nitawapatia maelekezo.
Uh-huh. Ndio.
Nikitoka hapa nisikie watu waliokomaa kwenye maombi, wanaoomba na wewe wakati mambo ni mazito.
Ndio. Amen. Oh yes.
Hilo latoka kwa Bwana.
Amen.
Limetoka kwake. Nikitoka hapa, mwanangu nisikie, usiniambie kwamba nilianza maombi alafu nikakutana na changamoto.
Oh.
Peleka unga kwenye changamoto.
Ah, yes. Woo.
Nenda na unga.
Mm-hmm.
Kama mtu anakuambia kuna changamoto mahala fulani, mwambie usijali, mimi na unga nitapika.
Mm-hmm. Amen.
Si moto upo?
Ndio.
Si umpigie kwa Yesu makofi.
Hallelujah.
Mimi nimekuja na ujumbe huu kwa sababu nilioukuta katika madhabahu kwamba Mungu anakusudia niwaeleze haya.
Amen. Mm. Amen.
Yeye akapelekwa katika majaribu, naye akisha kufunga siku 40 mchana na usiku akaona njaa.
Mm.
Unajua kuna njaa ya kusikia,
Mm-hmm.
lakini ipo ya kuona.
Mm-hmm.
Akaona njaa. Ni kama nilivyowaambia kwamba kuna msiba na kilio.
Mm-hmm. Ehe.
Unajua mtu akisema naenda msibani, wa kwenda msibani huwa anaoga, anaenda saluni, anavaa vizuri, anaondoka kwenda, na akifika anapewa kiti, anakaa, anauliza marehemu alikufa lini, huyu ameenda wapi, lakini anaenda kilioni, huwa analia, hajui kiti kilipo, hata nawa miguu.
Mm-hmm. Ndio. Ndio. Msibani. Ndio. Mm-hmm. Ndio. Msibani. Ehe. Ehe. Ndio. Mm-hmm.
Na kuna misiba na vilio niliwaeleza.
Ndio.
Kwenye kilio, marehemu amekufa, ameacha madeni ya kutosha, watu wanalia, mama anawaza namna ya kuyalipa madeni, watu wamekuja wanataka wagawane mashamba.
Mm-hmm. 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 Ndio. Mm-hmm.
Kwa hiyo unalilia mwanamume na unalilia shamba, hicho ni kilio.
Ehe.
Lakini watu wa mkopo wa CRDB nao wamesimama mlangoni, wanasema kwamba mama, baba mume wako alichukua milioni 90, kwa hivyo hujazika, unalia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ehe. Mm-hmm.
Hicho ni kilio.
Ndio.
Na hata chakula cha kuwalisha watu hakipo, unalilia hata chakula.
Mm-hmm.
Mama yako mzazi amekuja kwenye kilio, hakuja msibani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini msibani, ndugu yangu, watu wasema msiba wa fulani ulikuwa mzuri kweli, tulikunywa kwenye msiba, sio kwenye kilio.
Ehe. Ndio. Ehe.
Kwenye kilio wanywagi, hawashibagi kwenye kilio.
Ehe.
Kila mmoja anatoka nalia, asema tulilala kwenye kunguni, asie tulipata tabu, mimi chakula hata sikushiba.
Ehe. Mm-hmm. Ndio.
Barabara zima limejaa kilio, maana ulikuwa kwenye vilio.
Mm.
Na baadhi yenu hapa mnasubiriwa na vilio, maana mfanyi kazi kwa bidii.
Mm. Mm-hmm.
Watu wasiofanya kazi kwa bidii wanasubiriwa na vilio.
Oh.
Siku wanaume wamekufa, wanasubiriwa na vilio. Unasubiriwa na vilio siku huduma imeshindikana, maana ulikuwa unasafiri sana, haukai kwenye huduma.
Mm-hmm.
Leo uko Mererani, kesho uko Singida, kesho kutwa uko sehemu fulani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na wewe si askofu wala mtume.
Uh-huh.
Kaa hapa utulie wewe, kazi ile afanye yule bwana.
Amen. Oh yes.
Maana kuna siku utalia badala ya kuwa na msiba.
Ndio.
Msiba huwa kuna maji ya kunywa. Ukiingia tunakuta watu wanashusha maji. Wanaume wanasupa maji kwenye chupa za Kilimanjaro, wamebeba namna hii, wanapeleka wanaweka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
Huo ni msiba.
Mm-hmm.
Maturubai mazuri yanayong'aa yamewekwa msibani, sio kwenye kilio, kwenye msiba.
Ndio. Mm-hmm. Mm. Ndio.
Hivi wewe ukifa utakuwa na kilio, utakuwa na msiba?
Tunapona mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna watu wanatokaga duniani kwa aibu kuliko ng'ombe. Na binadamu ametengenezwa kutoka duniani kwa kila kitu. Hakuna mtu anayetoka duniani akijitahidi sana huwa anaacha picha.
Mm-hmm.
Aachi hata nywele. Ukifa mama, wewe ni mrembo mweupe kuliko sisi.
Uh-huh.
Lakini ukiondoka mama, hakuna kinachobaki. Tukigundua nywele zinabaki, tunakusanya tunaweka, uondoke nazo.
Mm-hmm. Uh-huh.
Alafu nakuta ninaringa kuliko ng'ombe.
Mm-hmm.
Ng'ombe ana faida kubwa, akifa na vitu vinabaki.
Mm-hmm.
Ngozi ya ng'ombe itadumu, lakini wewe ngozi yako
Inaenda.
mzee, ngozi yako itapelekwa wapi? Ng'ombe anadumu, Bwana asifiwe sana. Na ndio maana msomi sana daktari kama mimi, umesoma sana na baba yako yuko kijijini hajasoma kabisa.
Amen.
Kadri ninavyozeeka nazidi kumfanana baba wa kijijini.
Uh-huh.
Kadri ninavyoelekea nazidi kuinama kama yeye. Alafu tukikutwa hakuna anayesema kwamba huyu alikuwa handsome. Kwenye uzee hakuna handsome. Mwanamke aliyeng'aa mrefu kama huyu uzeeni, mama samahani sana.
Mhm. Mhm.
Utakuta wanafanana wanawake wabaya wote waliokuwa kijijini. Sijawahi kuona bibi mrembo.
Mhm.
Mungu alitukomesha. Eti huyu bibi ni mrembo?
Mm.
Urembo uko kwenye ujana.
Mhm.
Ukitoka pale, hivi huyu mzee mnapomwangalia mama wakati namchagua alikuwaje? Lakini sasa anazidi kuondoka, Lulu wewe bado unang'aa.
Mhm.
Lakini yeye anazidi kuchoka.
Mm.
Unadhani mimi nilikuwaje wakati nilikuwa kijana?
Mhm.
Alafu wakati huu bado niko namna hii, nilikuwaje?
Mhm.
Nialike baada ya miaka 10 nije hapa kama utanipenda hata kidogo.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Natamani nizungumze mengi japo sitaweza.
Mhm.
Mungu wetu ni mwaminifu. Kisha Yesu akapandishwa kwenda kule.
Mhm.
Unapolinganisha kile kilichotokea baada ya siku 21 za Danieli, maana hizi 21 mlizozifanya hapa sio za Yesu.
Mhm. Yes.
Hapa wakuomba maombi ya Yesu.
Mhm. Mhm.
Wanaume walirudi kwa Danieli.
Oh yes.
Sisi tunachukua mfumo wa Danieli.
Mhm.
Na mimi nitakwambia mafunuo yaliyokuwepo hapo kwenye maombi.
Amen.
Kuna 40 za Yesu, lakini kuna 21 za Danieli.
Mhm. Za Daniel.
Ndio mlikuwa mnazifanya hapa. Na mimi naitwa Danieli nikaja.
Amen. Wow.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Danieli hizi 21 za kufunga na kuomba na siku 20 zile 40 za Yesu za kufunga na kuomba, utapata baadhi ya mambo yanayofanana ambayo yanaweza kutupa utambuzi tunapokaribia mwisho wa harakati zetu za siku 21.
Mhm.
Kuna mambo yanayofanana nitayazungumza na sikuwepo.
Amen. Amen. Ndio.
Yapo mambo yanayofanana.
Mm.
Si mmepiga 21 za Danieli, mmemgusa Daniel, kuna mambo yanayofanana yaliyomtokea.
Ndio. Amen.
Na kama alipenya, natangaza mpenyo.
Oh yes.
Alipenya hakupenya?
Aripenya.
Ninyi mmechukua 21 za kwake, nakwambia.
Amen. Oh. Amen.
Hey, haleluya!
Amen.
Siku zile 21 za kwake, zile 21, kama alipenya, kama Danieli alipenya, nanyi mtapenya kwa jina la Yesu.
Uh-huh. Ndio. Uh-huh. Amen. Oh yes.
Mimi nataka nihubiri ambacho hakijazoeleka,
Mhm.
halafu naondoka.
Amen.
Nimerelate 21 na zile 40.
Mhm.
Na kama alipenya, ninyi pia mtapenya, kwa sababu ndio maana limeandikwa ili liwe fundisho la kutusababisha tupenye katika uweza wa Mungu, tupenye, tuendelee kuwa na yeye katika upenyo.
Ndio. Oh yes. Ndio. Amina. Oh yes. Ah, yeah, yeah, yeah.
Siku 41 zile akapenya, akapata baadhi ya mambo yanayofanana na hayo ambayo unahitaji, yaliyokuwa magumu yanayofanana na magumu uliyokuwa nayo, akakutana na mambo yanayofanana na ubishi na upinzani uliokutana nao.
Ndio. Oh. Mm. Amen. Amen.
Na kueleza leo, kila aliyekuja hapa na upinzani, naregeza, regeza, na siregezi kwa maombi yangu, naregeza kwa mtaji wenu.
Oh. Amen. Amen. Mhm. Amen.
Watu wamekuja sema kwamba atatuombea sana, nakwambia mimi natembea kwenye mtaji wa 21 niliyokutana nao.
Mhm. Mm. Oh yes. Mhm.
Mtumishi aliniambia wamechukua siku 21 wakiomba, nikasema hapo hapo walichokitaja ndicho na mimi nakwenda kukitaja, wanachokitaka ndicho na mimi nakwenda kukiachilia.
Mm. Uh-huh. Ndio. Oh yes. Ndio. Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
I receive it.
Mama, pokea mwanangu, pokea baraka zako zikukimbilie kama unavyonikimbilia madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Mm-hmm. Mm. Amen.
Mama, sikiliza, baraka zitakukimbilia kama ulivyonikimbilia, baraka zitakufuata kama ulivyonifuata katika jina la Yesu.
Aha. Ndio. Mm-hmm. Uh-huh. Oh. Oh.
Ah, nenda mama yangu.
Ooh. Amen.
Hallelujah.
Mm-hmm.
Yes.
I'm only dealing with your 25, 21 days.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hili litakuwa jema tu kwako.
Oh yes.
Kwanza, wote wawili Danieli na Yesu walitenga muda ulioongozwa na maombi wakiwa na kusudi maalum akilini.
Mm-hmm. Mm.
Ninyi mlikuwa na makusudi maalum na sitawauliza.
Mm-hmm.
Akili zenu zilikuwa na makusudi maalum.
Ndio.
Ndio maana nikija hapa nikahubiri ya kwangu feki, hata usinikaribishe tena. Anatembea nje ya makusudi mliokuwa nayo.
Mm-hmm.
Na Roho Mtakatifu alisema na mimi wale wana makusudi maalum juu ya maombi yao siku 21.
Oh yes.
Na Baba akaniambia wana siku 21.
Mm-hmm.
Nikasema tembea kwenye makusudi yao. Na wao walikuwa na makusudi 21 za Danieli na zile Mathayo 4 ukipenda utajisomea, na Danieli 10 ukipenda utajisomea.
Mm. Oh yes. Amen.
Zaidi ya kustawisha uhusiano karibu pamoja na Mungu.
Mm.
Unajua kuna kustawisha uhusiano.
Ndio.
Hapa mlikuwa mstawishi uhusiano tu.
Mm-hmm.
Kulikuwa mnastawisha uhusiano lakini mkiwa na makusudi fulani ya kihuduma.
Yes.
Nikirudi hapa nitakuta mnatafuta pa kupanua.
Ah yes. Amen.
Nitakuta hapa hapakaliki.
Ndio.
Kwa sababu mmeungana na makusudi mliokuwa nayo ambayo Mungu ameyakusudia ya kwamba yafanyike juu ya maisha yenu.
Amina. Ndio. Mm. Mm.
Bila shaka wote wawili hawa Danieli pamoja na Yesu walikuwa wakisali kuhusu mipango ya ukombozi wa Mungu.
Mm. Mm-hmm.
Na hapa watu walikuwa wanafanya 21 kwa sababu ya mipango ya ukombozi wa Arusha.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Am I right, brother?
Amen.
Walikuwa wanasali juu ya nini? Mipango ya ukombozi wa Arusha.
Mm-hmm. Amen.
Unaanza na mmoja mmoja leo.
Amen.
Na huo mpango unakwenda kuimarika. Baba amesimama hapa naangalia.
Mm.
Mungu anakwenda kuinua vijana wenye nguvu mbele yetu kutoka humu ndani.
Mm.
A new generation, a running generation, people who are seeking to lead. Wengine ndio hao kutoka nchi zingine.
Mm-hmm. Amen.
Ni kizazi kingine.
Mm.
Na mkono wa mtumishi yule uko vizuri, hautazaa mapoza, utazaa vitu vya kuigwa.
Oh yes. Amen. Amina.
Neno liko kwenye kinywa cha Baba.
Amen.
Siku zote nimemsikia, ni mtu aliyejawa nguvu za Roho Mtakatifu na aliye na kibali cha Mungu.
Mm. Amen. Amina.
Baada ya kusali kwa majuma matatu, majuma matatu maana yake ni 21.
Ndio.
Baada ya kusali kwa siku 21, kiumbe cha kiungu kilimjia Danieli na kumwambia usiogope.
Ndio.
Sema kiumbe,
Kiumbe.
sio Mungu, kiumbe cha kiungu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
Na mimi nimekuja, sio Mungu, mimi nimekuja kama kiumbe.
Mm-hmm. Amina.
Kiumbe cha kiungu kikamjia na kikamwambia usiogope Daniel.
Ndio. Mm.
Kwenye kitabu kile cha Danieli 10 mstari wa 12 mpaka 13 anasema usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako kuelekea na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yamesikiwa.
Ndio. Mm-hmm. Mm.
The first day you started praying here.
Mm.
Ulisikia? Yes.
Yes.
Nisikilize vizuri.
Yes.
Kuna watu wanasema mbona hatujaona matokeo ya maombi? Siku ile mlipoanza, siku ya kwanza, maana mliomba kwa mfumo wa Daniel.
Mm. Mm.
The first day Mungu alikuwa ameshasikia maombi.
Mm. Amen.
Sasa nisikilize vizuri.
Mm.
Alikuwa ameshasikia maombi.
Mm.
Tayari ameona, anasema maneno yako yamesikiwa, nami nimekuja. Aha.
Mm.
Nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Mm.
Mimi nimetoka Mara, kiumbe cha kiungu.
Amen. Amina.
Nami nimekuja. Nani ananielewa?
Amen.
Nami nimekuja kuthibitisha maombi yako tayari yamejibiwa.
Amen. Amina.
Si mmoja aseme amina kwa nguvu.
Amina.
Akaendelea akasema, mkuu wa ufalme Wa Uajemi alinipinga kwa muda wa siku 21.
Mm.
Ningekuja hata yeye mkuu wa Uajemi wa anga ndiye alinizamisha mimi nisifike.
Aha.
Maombi yenu yalijibiwa the first day when you pray.
Oh yes.
Ila nilikuwa nimezuiwa tu nisilete taarifa.
Mm-hmm. Mm.
Kuna watu wamejibiwa hapa,
Amen.
lakini mleta taarifa alichelewa kuleta taarifa.
Mm. Oh.
Mleta taarifa alileta taarifa siku ya 21.
Ndio. Mm-hmm.
Kwa kuzuiwa asilete taarifa siku ya kwanza.
Ndio.
Na mimi nawauliza, leo ni siku ya ngapi tangu maombi?
Amen. Aha.
21.
Ndio.
Nani ananielewa kwa roho?
Amen.
Nimekuja hapa sio kama askofu, nimekuja hapa sio kama aliyevaa suti, sio kama aliyevaa nguo.
Ndio. Ndio.
Baba alisema nimekuja kama kiumbe cha Mungu kukwambieni ya kwamba huduma hii nchini Tanzania, baba jipange kuanzia sasa.
Mm. Amen. Amen. Mm. Mm-hmm. Amen. Oh.
Simu zitapigwa nyingi, mama, simu zitapigwa nyingi.
Oh. Mm.
Usiku mtakuwa mnapokea simu, wanawaambia tuliwaona, tunawakumbuka, baba tumewafuatilia, wewe umekuwa baba yangu wa kiroho kwa muda mrefu, baba naona nijitambulishe tu kwako, maana Mungu amekusudia jambo jipya na kiumbe cha Mungu.
Yeah. Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm. Amen. Oh, yes.
Kiumbe cha nani?
Amina.
Kiumbe cha nani kimekuja?
Cha Mungu.
Wewe umechelewa kuolewa, kiumbe cha Mungu kipo hapa.
Mm-hmm. Ehe.
Sema kiumbe cha Mungu.
Kiumbe cha Mungu.
Umechelewa kupata kazi, kiumbe cha Mungu kimeleta taarifa.
Ehe. Ndio.
Umechelewa kujenga nyumba, kiumbe cha Mungu kimekuja hapa.
Ehe. Ndio.
Umechelewa kuona huduma ikiendelea, kiumbe kimekuja kukwambia kwamba usiogope.
Ndio. Ah, yes. Paul. Yes.
Nani bado anaogopa?
Mm-mm.
Sema hapana.
Hapana.
Asijaona hiyo hapana. Sema hapana.
Mm. Hapana.
Na kidole kiko wapi? Sema hapana.
Hapana.
Mimi fulani, mimi fulani, kwa kuwa kiumbe kimekuja kuniletea taarifa, mimi ninapokea kama taarifa inavyotoka leo hii, sitabaki nilivyo, maana nimejibiwa na taarifa imeletwa.
Mimi bishop. Mimi bishop. Kwa kuwa kiumbe kimekuja kuniletea taarifa, mimi ninapokea kama taarifa inavyotoka leo hii, sitabaki nilivyo, maana nimejibiwa na nitaendelea.
Naondoka nikishinda.
Naondoka nikishinda.
Sina habari ya umaskini, sina habari ya maradhi.
Sina habari ya masikini, sina habari ya maradhi.
Kuanzia sasa, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia juma hili, fanya kifua namna hii, tikisa kifua.
Kuanzia sasa, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia juma hili.
Hebu mama, tikisa kifua. Umeolewa? Niangalie, kwa nini unajua?
Oh.
Hebu tikisa namna hii.
Yes.
Sasa
Tabia. Tayari. Tayari.
Rabratakaya rebo yate rebo senta kayaba rabasata okarababandarebo seke.
Ramose keramani iragosa karamani rikosa yadosa
Mungu ameona kilio chako. Mungu ameona hitaji la moyo.
mamasia ramando sekitramani ramazuka pramama irakazuka ramazuka pramani.
Mungu ameona usumbufu wa adui, jinsi anavyozuia usiende. Ribarabarebo sete.
Oh, power.
Holy Spirit, move with a fresh anointing from above.
Mm. Oh.
Move mightily in the mighty name of Jesus Christ.
Ramazuka mama Mirazuka Ramazuka.
Move right now. Ribareke reborata. Rebra sataka lebo ribo sata.
Adios. Mm?
Yes. Receive.
Mm-hmm.
Receive.
Yes.
Receive.
Yes.
Receive.
Yes.
Receive.
Mm.
Receive. In the mighty name of Jesus Christ.
Oh.
Kiumbe.
Mm.
Mama kiumbe.
Oh.
Namuita mwanao aliye mbali, mwanao aliyekukataa, mwanao aliyekusahau.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Naita uliowatunza ukiwa bado mdogo.
Oh.
Leo hawajui hata ukipiga simu wanasema tuvumilie, tuko bize kidogo tutapiga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hawapigi kwenye shida zako.
Mm-hmm.
Mama, Mungu anakwenda kufanya jambo.
Oui.
Kiumbe cha kiungu hata nikitoka hakitatoka.
Mm. Oh.
Kiumbe cha Mungu kitabaki kikufariji, kitabaki kikisema na wewe, kitabaki kikufuta machozi.
Oh. Mm.
Kiumbe cha Mungu kikamwambia ya kwamba Danieli, kuanzia sasa don't cry anymore because your prayers have been heard and your prayers have been answered.
Mm. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo limetoka kwa nani?
Bwana.
Kiumbe tu ndio kimekuja hapa. Kiumbe ndio kimekuja. Ona sasa nikueleze. Ona kwamba malaika aliyetuma kumpa Danieli ufahamu na kile ambacho kingewajia watu wake, ufunuo kwamba alicheleweshwa na upinzani kutoka kwa mkuu wa ufalme wa Uajemi. Anasema nimecheleweshwa tu. Ngoja nikwambie, nimekuja kuambia nimecheleweshwa tu. This has been just a delay. Now there's no more delay.
Amen.
Mama, you've been just been delayed to see your destination.
Ramas.
You've been just delayed. And I've just been sent by the Holy Spirit, just as a creature from above, from Musoma, to come and tell you that your 21 days completely full of answers.
Oh. Yes. Amen.
I can see your mental status.
Yakatamasukatamama. Miracles.
And it's like you are consoling your soul in serving the Lord. You said, God, let me serve you. If this is the situation, my God, console and comfort my heart with the Bible in my hand. And I tell you, God is going to do something new in your life, young woman.
Rama.
God is going to give you peace of joy.
Oh,
Achia mamlaka, na achia nguvu zako, na achia uponyaji.
yes.
Na kuanzia sasa mama aguse tumbo lake. Maana mimi nimekuja kusimama tu kwenye maombi aliyoyaomba, na yeye hajui kama umeshafanya.
Oh. Yes.
Anapogusa akute umefagia, akute umesafisha, akute umeacha amani.
Amen. Mm.
Gusa tumbo lako mwenyewe kwa chini. Gusa tumbo lako. Gusa. Gusa tumbo lako mama. Gusa, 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 gusa tumbo lako. Gusa tumbo lako. Gusa tumbo lako. Gusa tumbo lako. Unasikia nini? Kanisa lishangilie kwa makofi. Hautashuhudia tena hilo ulilosikia miaka mingi. Gusa tena mama, gusa tena kwa nguvu. Gusa kwa nguvu. Waulizeni. Wala tuchukue muda mrefu. Amen.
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 Pigie Bwana makofi mazuri tena.
Nendeni mkakae.
Amen.
Tashuhudia mambo makubwa ambayo Bwana ameyafanya. Hatutachukua muda mwingine kwenye haya. Kama ulikanyaga maji yale ambayo nimeyaombea, mimi nimemaliza kuombea.
Yes.
Kuna mtu anayehangaika na habari za ajira, anahangaika nazo, ametafuta, ameandika, akiomba nafasi, barua ile haijajibiwa au imejibiwa, naambiwa uje kwenye interview. Kabla sijatoka hapa, kimbia. Kuna mtu aliyeahidiwa, simama. Nilijua utakuja. Nilijua utakuja. Na nisingesema wewe dada njoo, hapana. Sasa mimi naondoka, lakini ninyi nawaachia nafasi ya kwenda tena katika yale maeneo.
Amen.
Mimi naondoka, lakini ninyi nendeni.
Yes.
Na hata ikitokea ya kwamba mmoja wenu amepata nafasi aje ashuhudie kanisani na wengine waendelee, hamtapita milango mitatu.
Amen.
Hamtapita milango mingapi ya kubisha kwenu.
Mitatu. Mm-hmm.
Kuna mmoja ambaye hatapita mlango mmoja kwa hicho alichokiandika, lakini kuna wengine hawatapita milango mitatu.
Ndio. Amen. Amen. Imekuwa.
Ni wewe Mungu anayejua, ni wewe Mungu anayejua, ambaye hapiti mlango mmoja walivyoandika, lakini wengine leo watapita milango mitatu.
Oh. Amen.
Baba mwenye nguvu, asante kwa sababu kabla hatujaomba siku ya kwanza ile tulipoingia kwenye maombi ulijibu, na leo ni siku ya watu wanatembea kwa pension ile ya maombi.
Yes. Ndio.
Bariki kila mmoja kwa baraka za mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa aibu juu ya watu hao kwa profession zao, kawape sawasawa na walivyoomba. Semeni amina.
Amen.
Nenda
Amen.
sasa. Kwa hao waliochumbiwa, uchumba ukaharibika, mahusiano yanaharibika, usije wewe, usije wewe, nanyosha mkono tu na huko hapo.
Amen.
Kwa hivyo wewe nikiondoka, umwambie baba siku moja kwamba baba, mpigie yule nabii, mwambie nimetoka.
Amen.
Mimi ushuhuda unanitosha wakati huu.
Amina.
Haya sasa,
Oh.
hebu toa hivi vitu vipange vizuri ili nifanye kazi nyingine.
Oh, yes.
Kuna watoto waliozaliwa, nataka nimalize. Yupo baba hapa na mama ambao leo watasimama mbele ya madhabahu na wao wenyewe wakiwainua watoto wao. Zoezi kubwa nililopewa kufanya watoto hawa kubarikiwa. Na kabla hawajaja mbele, nitazungumza kidogo hotuba yangu inayowahusu. Mama, wewe endelea kukaa tu, nitawaita na baba. Katika Biblia kuwekwa wakfu kwa wazaliwa wa kwanza kulikuwa kunaambatana na sherehe iliyoashiria furaha ya watu waliozaa na kujibiwa kwa maombi yao. Sasa kuanzia leo, mtu akijifungua asipige simu ya kwamba njoo unipe pole, njoo unipe hongera. Hiyo sio Biblia. Isipokuwa aliyejifungua kwa kukatwa na kuteseka, huyo ni mgonjwa. Lakini wewe niliyekuombea, Mungu mpe pumzi ya kusukuma, ukasukuma vizuri na katoto kakatokapo. Wewe unachokihitaji ni kutafuta ndama,
Mm-hmm.
mafuta
Mm-hmm.
na fedha, na kuja kuniambia baba, huyu ndio yule ulikuwa unaniombea nimzae, nimempata.
Mm-hmm. Amen.
Lakini wote pamoja na aliyekatwa na aliyesukuma, kama ni mzaliwa wa kwanza, lazima aletwe madhabahuni kwa ukombozi wa uzaliwa wake wa kwanza.